Tulianza kwa kustruggle wakati sisi tumeingia kupokea benchi lililopita, tukajaribu kutengeneza shape fulani hivi, tukajilinda na tukawa tunakwenda kusurvive kwa shida, lakini tukiwa tunajua kwamba dirisha dogo tutaboresha timu. Tumeboresha timu, tumejaribu kuingiza maingizo mapya. Application ya kwanza tuliojaribu haikuwa nzuri sana, na mwisho wa siku mpaka juzi tukapoteza mechi. Kwa hiyo leo tukaja na application nyingine, tukajaribu kuchange formation kidogo, tukajaribu kuchange na baadhi ya players, combination tukatengeneza mpya. Kwa hiyo imetulipa hivi. Panapo majaliwa tutajaribu kuangalia, hata leo pia bado kuna makosa tumefanya. Panapo majaliwa, kama tunaendelea kuvumiliana, tutajitahidi kurekebisha zaidi ili kupata positive results. Wakati tunasahau kupata matokeo, hata hivyo kipindi hicho kulikuwa kuna dharura nyingi zilikuwa zinatupata. Watu walikuwa hatuwezi kutangaza kila kitu. Kuna kipindi tulikuwa na Mwamita akapata tatizo, kuna kipindi Mabadi alipata tatizo akawa hayupo, kuna kipindi nani huyu Makambo akawa hayupo. Kwa hiyo sisi kwa sababu ndani kwa ndani tunafahamu wenyewe. Ila sasa hivi wote nashukuru wapo, isipokuwa tu Mwamita hayupo. Na Mkandala ndio huyo amekuja kujoin, alikuwa naye na matatizo amerudi. Kwa hiyo tulikuwa tuko katika kustruggle, lakini pia bado wachezaji hao wa safu ya mbele walikuwa mara kwa mara wanakosekana. Kwa hiyo kila siku unabadilisha pair, unabadilisha pair. Sasa hivi tunawashukuru viongozi kwa sababu wametuvumilia. Ngoja sisi tufanye kazi sasa. Pair sasa yote imeshakamilika isipokuwa Mwamita, tunamwombea Mwenyezi Mungu apone, lakini hawa waliopo tutaendelea kuwajenga vizuri ili sasa Mangushi waweze kufurahi. Nachowaomba huu ushindi iwe ni zawadi yao ya uvumilivu, kwa sababu bila uvumilivu ongeza tabia kututimua sisi, lakini mwalimu mwingine angeweza kuja kungetokea vile vile, kwa sababu lazima kila kitu ni process. Kuvumiliana ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo hata sisi tulikuwa tumefika sehemu tukasema ah, sasa labda upepo unakwenda kutuambia sisi tuondoke, lakini kwa jinsi ambavyo viongozi wenyewe wametupa moyo, hata mwalimu, bwana mwalimu usife moyo, sisi tuna imani bado unaweza kufanya vizuri, sababu tunaona kazi yako unayofanya na benchi lako wote mnashirikiana vizuri, na sisi tutajitahidi kusaidia sehemu ambayo inawezekana. Kwa hiyo huu ni uvumilivu, ni zawadi ya uvumilivu wa benchi zima na mashabiki wetu wote. Tunawaheshimu kama jinsi ambavyo sisi tuna struggle na wenyewe wana struggle. Tulijua mechi itakuwa ni ngumu, kwa hiyo ilibidi tuipange sana kimkakati, yaani tuicheze kimbinu zaidi. Kwa hiyo tuliwajua wenyewe wanacheza weakness yao iko wapi na strength yao iko wapi. Kwa hiyo tukajaribu kuangalia ile weakness yao ndio sisi tuitumie. That's why imetokea hivyo. Tunawapongeza, wamejitahidi. Ni bahati mbaya na wenyewe upepo bado haujawakalia vizuri, lakini bado wanao nafasi pia vile vile ya kubadilika na kufanya vizuri zaidi.
Ila misimu inatofautiana kwa sababu mchezaji kuna msimu, sio msimu mzima, yani kuna muda unaweza ukapanda, kuna muda unaweza ukashuka. So kama mimi mwenyewe pia napitia kipindi kigumu, striker anapitia kipindi kigumu ambacho afungi. Yeye mwenyewe muda mwingine anatoka mchezoni, ila tunashukuru kwa walimu wetu wanavyoturudisha mchezoni. Aidha tunapokuwa striker hatufungi, walimu hawachoki kutuambia kama hatutofunga tufanye kitu cha ziada zaidi ili timu ipate ushindi. Na tunashukuru tunafanya kitu cha ziada ambacho timu kama leo imepata ushindi ama tuna sare. Ila mwenendo wa timu yetu kama ulivyosema, tulianza vibaya kweli. Hata sisi wenyewe tunajiona. Aidha tukatathmini mechi ya juzi, tumeenda away tukafunga goli 3 kipindi cha pili. So sisi wenyewe wachezaji ilikuwa inatuia vigumu hata kuongea sababu timu ipo hali mbaya alafu tunafanya vibaya. So kama wachezaji tumekaa tumejadili nini tunaweza kufanya ili tuisaidie timu kutoka hapa ilipo ili iende juu. Na tunashukuru leo uwanjani tumeonyesha kile ambacho tulikuwa ndani ya uwezo wetu kukionyesha ili kupata matokeo haya tuliyopata katika uwanja huu. Kiufupi, waendelee kutupa imani sababu hamna kitu chochote imani, kwa sababu mpaka sasa hivi namaliza raundi ya mwanzo, japo bado mechi mbili hatujacheza, ila bado naendelea kutafuta magoli kwa sababu raundi ya mwanzo kufunga magoli mawili sio vizuri kwa striker, kwa sababu biashara yetu sisi ili tufunge ndipo tuonekane tupate maslahi zaidi kwenye maisha yetu. So bado tunaenda kupambana, kuaminiwa. Tukiaminiwa tunaweza tukafanya chochote huko mbele tunapoenda.